Yes, hello.
Habari yako?
Salama.
Nzula na Hukumu, tunakupigia kutoka Radio Maisha.
Mhm.
Ulikuwa umetutumia SMS kwa Sizikwi Nayo.
Ndio.
Mwanzo kwema dadi.
Kwema.
Mbona una sound kama hujachangamka mazee? Shida nini?
Kambe umechoka.
Shida nini bro? Una sound ni kama mtu ambaye ako depressed, mtu ambaye ana furaha. Are you okay?
Yeah, I'm okay but not sure.
You are okay but
But si sana.
Si sana eh? Because sauti yako inaashiria kwamba uko sawa.
Mm.
Alright, natumai baada ya Sizikwi Nao bila shaka utakuwa sawa. Ndani ya Sizikwi Nao leo zamu ni yako. Unasema kwamba wewe hujui mamako mzazi aliyekuzaa, humfahamu.
Ndio.
Brother, mwanzo uko na miaka mingapi?
Na miaka 23.
Una 23 years.
Yeah.
Ni wakati gani ulikuja jua kwamba hujui mama?
Nilikuwa na miaka 17.
17 ehe.
Sasa venye niligundua sijui mama,
Yeah.
ndo nikaulizia baba.
Yeah.
Baba naye hakuniambia.
Labda kitu gani kilikufanya mpaka ukagundua kwamba hey, hapa sina mama? Labda ni kitu gani at 17 years? Huo ni muda mwingi sana. Ni kitu gani labda kilikufanya ukahisi kwamba hawa ambao niko nao hakuna mamangu hapa?
Ni reactions venye yani venye unaonyeshwa,
Yeah.
venye unaonyeshwa saa unajua unaishi na mama kambo, sasa venye unaonyeshwa kati ya watoto, huyu anapendwa na huyu anapendwa, sasa ndo unagundua.
Kwenu wewe ni mtoto wangapi?
Mimi mtoto wa kwanza kijana.
Wewe ni mtoto wa kwanza kijana.
Mm.
Na ulikuja gundua kwamba uliye naye ni mama wa kambo na si mama mzazi ukiwa miaka 17.
Mm.
Kwa hivyo mamako biological, your biological mom aliwazaa wewe na ndugu zako ama ulikuwa wewe peke yako?
Ni mimi peke yangu.
O, ni wewe peke yako. So kuanzia uwe mtoto mdogo ulijipata wakati unajifahamu, ulijipata kwamba uko na huyu stepmother?
Mm. Eh.
Kwa hivyo wewe umekuwa ukijua kwamba stepmother ndio your real mother mpaka unafika 17 years ndio unakuja jua kwamba huyu mama uliye naye si mamako aliyekuzaa.
Mm. Ndio.
Na unasema kwamba aliyekuambia alikuwa ni nyanya ndiye alikuambia.
Ndio.
Ni kwamba wewe mamako aliyekuzaa alikuacha ukiwa na miezi 8.
Mm.
Na nyanya alikuambia baada ya wewe kumuuliza ama alikuambia tu?
Ehe.
Nilikuwa nimemuuliza.
Yeah.
Nilikuwa nimemuuliza juu mara mingi baba alikuwa amenikataza mimi peke yangu
Mm. Mm.
nisiwahi enda kwa shoshi.
O, alikuwa hataki uende kwa nyanyako?
Alikuwa hataki niende. Sasa
Nyanya mzaa baba, nyanya mzaa mama.
Mzaa baba.
So babako alikuwa anakuzuia usiende kwa nyanya, sio?
Mm.
So ulipoenda kwa nyanya ukamuuliza, na nyanya akakwambia kwamba mama aliyekuzaa alikuacha ukiwa na miezi 8.
Eh.
Na wakati umeuliza babako, babako alikwambia nini?
Wakati nilimuuliza, hata alinipiga.
Yeah. Alikupiga?
Alinipiga juu sasa hakutaka hiyo story.
Hebu tulia kidogo ndugu yangu. Nyanya alipokuambia kwamba huyu si mamako, wewe ulifululiza mpaka kwa baba.
Mm.
Mazungumzo kati yako na babako yalikuwaje mpaka inaishia baba kukupiga?
Hata hakuwahi jua kama nimeambiwa.
Sasa
O, baba hakujua kama umeambiwa. So alikupiga kwa sababu gani labda?
Hajawahi jua hata kama nimeambiwa, hajawahi.
Na si unasema kwamba ulimuuliza?
Yaani nilimuuliza kabla sijaenda kwa shoshu.
O, ulimuuliza kabla hujaenda kuuliza nyanya.
Eh.
Na ndio huu wakati akakupiga.
Eh.
Kwani nikuulize, huyu stepmother ni nini hasa alikuwa anafanya mpaka wewe ukakaa ukasema, "Ai, mamangu angenifanyia hivi"?
Mateso mbalimbali tu, ni kama for example wewe ukitaka kwenda kucheza na wenzako hataki, lakini hao wengine wakienda wanaenda tu.
Yeah. Na wewe ulikuwa unapewa sababu gani?
Nilikuwa yani sikuwa naruhusiwa hata kutoka nje ya gate hivyo.
Mm.
Ni kama walikuwa wanajua tu nikitoka nje ya geti ndio nitajua ukweli.
Na ulikuwa kila kitu ambacho wenzako wanafanyiwa unafanyiwa, kama ni kwenda shule, karo unalipiwa, nguo unapewa.
Yeah.
Hapana.
Brother, umesoma mpaka wapi?
Nilisoma mpaka form 3.
Alafu ukaachia hapo. Uliachia kwa sababu kulikuwa na shida ya karo ama uliachishwa na babako?
Kwa sababu ya shida ya karo.
Na wakati unaacha shule baba yeye alikuambia nini?
Hakusema kitu, maana mimi ndo nilikuwa nang'ang'ana peke yangu najilipia karo.
Baada ya nyanya kukuambia kwamba huyu mama si mamako, ulienda kwa baba ukauliza?
Hapana.
So mpaka leo hujauliza babako kwamba mamako mzazi yuko wapi?
Na mpaka leo sijawahi.
Sasa hivi unaishi wapi?
Saa hizi naishi peke yangu tu na nang'ang'ana na vibarua.
Hey, kuna kitu hutaki kuzungumza. Unajua tuko ndani ya Sizikwi Nayo, kwa hivyo ni bora kama unafunguka na kusema kweli. Unasema kwamba sasa hivi unaishi peke yako, sio? Babako mnazungumza naye?
Hapana.
Unampigia simu wewe?
Hapana. Mara ya mwisho kumpigia ilikuwa 2023.
Na mazungumzo yenu yalikuwa vipi?
Hayakuwa mbaya vile.
Na basi mbona ukaamua kutoroka kwenda mbali basi? Kwa sababu ushakuwa mtu mzima 25 right now.
Sasa ni wenye kuishi na mama kambo, hiyo ilinishinda. Sasa na baba naye aishi nyumbani. Baba tena aishi nyumbani, anaishi nje. Sasa hata sijui mahali anaishi.
Sasa mamako mzazi unajua yuko wapi? Umewahi kutana na yeye?
Hapana.
Nyanya hakukueleza kwamba mama yuko wapi?
Nyanya alinieleza ndo akaniambia tu nyumbani kwenu ni pale, ndo sasa nikachukua day moja ndo nikaenda huko. Sasa nikajitambulisha, nikapewa namba. Baada ya kupewa namba ndo nikapigia mamangu simu. Mamangu naye akanijibu ati yeye hana mtoto wa kijana, mtoto wake kijana aliambiwa alishafariki.
So ulifaulu kupata namba ya mamako mzazi? Ukampigia simu, ulipompigia simu akasema kwamba yeye mtoto wake wa mvulana mwenye alikuwa naye alishafariki. So as we speak right now, huyu uliambiwa ni mamako pia amekukana. Na uliambia Shosh kwamba umeongea naye?
Hapana.
Na Shosh alikwambia huyu ndiye mamako aliyekuzaa?
Shosh aliniambia tu, hakuniambia huyu ndo mama, aliniambia mamaka anatoka ni pale.
Na nani alikuambia kwamba huyu uliyempigia simu ndiye mamako ambaye amekuzaa?
Huyo shosho yangu mwenye alizaa mama ndio nilitoa iko nao.
Na ndio nauliza, huyu shosho mwenye amezaa mama alikutamkia kando na kukupa namba, alikutamkia na kuthibitishia kwamba huyu ndiye aliyekuzaa? Lakini wewe ulipompigia simu akakwambia yeye mtoto wake mvulana mwenye alizaa aliambiwa alifariki. Kwa hivyo pia akakukataa hivyo.
Ndio.
Mara ya mwisho ukiongea na mama ilikuwa ni lini?
Ilikuwa mwezi wa 7 last year.
Na baada ya kuongea na hivyo mazungumzo yenu yaliishia tu hapo, hakuwahi hata kukupigia simu baadaye kutaka kujua kama ni kweli wewe ni mtoto wake bado uko hai?
Hapana.
Hakuwahi. We. So na shosh mzaa mama bado yupo?
Yeah, bado yupo.
Na wakati ulimwambia kwamba aliyekutuma kwake kwamba ni mamako amekukataa, alikwambia nini yeye?
Hata yaani hiyo story hata venye mamangu alinijibu sijaiambia mtu mwingine yeyote.
Hey. So wewe uli give up na kutafuta mamako?
Eh.
We. Ndani ya Sizikwi unayo ndugu yangu, haya yako ni mazito kweli.
Sana.
Babako aliyekuzaa yuko hai. Mama aliyekuzaa yuko hai.
Lakini mama anasema hakutambui. Baba naye umekosana naye kwa sababu ya kumtafuta mama.
Sasa ndani ya Sizikwi nayo leo ungependa tukusaidie vipi dadi? Kwa sababu haya ni mazito.
Ningependa tu ushauri. Na sasa baada ya ushauri hivi sasa maisha ni ngumu nayo, ningependa tu nipate kaa ningepata mtu wa kuniajiri kazi yoyote tu naweza fanya.
Na unafanya nini sasa hivi wewe? Unajihusisha na nini?
Sasa hivi najihusisha tena vibarua.
So wewe unasema kwamba ndani ya Sizikwi Nayo leo umekuja kwa sababu unataka ushauri. Waonaje ukijaribu tena kwa mara ya pili kumpigia simu mama umwambie kwamba mimi ni mtoto wako, naomba tukutane na wewe face to face. Uombe tu nafasi now that allow that uko na namba yake ya simu na aliyekupa namba ni mtu ambaye unamwamini ambaye ni your shosh ambaye amemzaa. Unafikiria vipi labda ukijaribu kwa mara ya pili kumpigia mama simu na umwambie kwamba sawa, uliambiwa kwamba mtoto wako alifariki, lakini mimi naomba tukutane na wewe face to face.
Hiyo naye ilikuwa ngumu juu maana nilikasirika kwa sema aliongea hivyo.
Sasa wewe unakasirika, lakini wewe ni bado unamtafuta mama. Jamani, unajua hasira zako hazitakusaidia katika hali hii. Kweli ulikasirika kwa sababu umekanwa na mtu na ambaye ulidhani kwamba ni mamako. Ni sawa, tunaelewa wewe ni binadamu na uko na hisia, lakini hebu fikiria kumpigia tena huyu mama uliambiwa ni mamako, uombe, omba tu kwamba mwambie unaomba mkutane na yeye ana kwa ana. Unajua sometimes mazungumzo ya simu pia mtu anaweza kukosa kukuamini. Ongea na yeye next time, si namba yake bado uko nayo? Mpigie simu. Mimi ningekushauri tu kwamba hebu mpigie simu kwa mara ya pili, alafu muombe kwamba sawa, uliambiwa mwanao alifariki, ila naomba tukutane na wewe uso kwa uso, uone kama atakukana tena kwa uso wako, ukimwambia kwamba mimi ni mwanao, nimetoka sehemu fulani, nimeambiwa uliniacha nikiwa na miezi 8. Hiyo iko sawa?
Haya, nitajaribu.
Hebu jaribu, alafu tupe feedback imekwendaje. Sawa sawa.
Sawa.
Tunakutakia kila laheri, wish you all the best, na ikiwa itafeli you can always come back ili kutafutia mshauri. Sawa sawa, dadi.
Sawa.
All right, wish you all the best. Hiyo
Sizikwi Nayo.